Hello besties, how are you doing? Welcome back again to this beautiful, amazing channel. If you are new here, like the video, subscribe, and also remember to turn on the notification bell so that anytime I post a video, YouTube will notify you. If you are a return subscriber, thank you so so much for the support, and if you're a new subscriber, welcome and feel at home. This is a home of positivity and good vibes. Utazipata kwa hii channel, hakuna ingine. Na thank you so so much kwa wenye wa skip ads na wenye wamejitolea kunisupport. Thank you manze. Sijui ni walipe aje, but may God bless you and kila time awapeange the energy. So guys, let me take you back. Acheni niwarudishe nyuma kidogo watu wangu. Na najua tutaenda na nyinyi step by step muweze kuget chochote chenye nitawaambia. So guys, mnakumbuka Obinna alikuwa na birthday some few days ago, and kukakuwa na a lot was happening. Watu walikuwa wamejam wakisema that oh, Dem wa Facebook anachukia Obinna kumgift and all. Yani maneno zilikuwa mingi, si mnajua tu online. And kukatulia hivyo, kukatulia, kukakuja tena ikasemekana that Dem wa Facebook for sure aligift Obinna, of which it was true. But this is what happened guys. Wacheni niwaelezee kwa maybe wenye hawaelewi vizuri au hawakupatana na hizo ma clips ama hawakufikiwa na the message. This is what happened. Baby gifted Obinna, but hakumgiftia mwenyewe, alituma one of our best and closest friend, that is Ada sana. Mnajua Ada amekuwa akifanya a lot na Bibi, tumekuwa kuona wakifanya like wakishoot together. And so akatuma Adasa apeleke ile gift. So guys, mnajua the reason. Najua watu wengi watajiuliza mbona alipea Adasa na hakumpelekea mwenyewe. So you guys mnajuanga that anytime Obinna ama Bibi wameenda kwa event, mmekuja kurealize nowadays hawatakangi wajipate yani plus moja ama mali wenye wataitwa mbele wakiwa wote cause of the attention. So hiyo time Baby angeenda kugift Obinna cause the attention inge shift haraka sana mara moja sana, na unajua hiyo ilikuwa siku ya Obinna and you know. So what Baby did, alipea Adasa akahand over the gift to Obinna, which watu wengi walifurahia alimgift, but hawakupenda vile alitumana, walikuwa wanataka yeye mwenyewe aende apeane. So swali ilikuwa hapa, what did she gift Oga Obinna? That was the question a lot of people walikuwa wanajiuliza, cause you know zingine Obinna yes amekuwa akigiftiwa na Dem wa Facebook, but tumekuwa all through tukiona chenye amemgift ikuwe ni nini anatushutia tunaona, but this time round it was different. Hii ya hii round ilikuwa different, akufungua kufanya nini, so watu wengi waliachwa tu wamehang, hawajajua ni nini, but finally kuna this clip ambayo it's circulating kwa internet and yeah, kuna this gift ambayo ilikuwa perfume and ilikuwa imeprintiwa Oga the top. So watu wako like, yo, kumbe baby ako romantic hivi. Na mnajua that before birthday Obinna, Dem wa Facebook alikuwa anashinda kusema, oh, mtu wangu Obinna nitamfanyia, nitamgift gift kubwa, nitafanyia hivi, nitamweka kwa nini ya CBD, you know, vitu kama zile. So a lot of people walikuwa eagerly waiting for that day ifike, but hiyo siku ikafika akapeana gift, but yeye mwenyewe hakupeleka na hatukujua ni nini alipeana. So hiyo ndio ile kitu ilikuwa inakula mafans sana, but finally at least wameona the video and some of them are even apologizing because wako like, yo baby, tuliongea vibaya. Wengine hata walimtusi by the way, cause unajua after wamesema haja gift ana gift, hatukukaa sana, then Father's Day ikafika. Father's Day, Dem wa Facebook didn't post Obinna. Okay, hakumpost na vile alienda kwa event ya Obinna, I think hata hiyo Sunday ndio ilikuwa na Father's Day. Bibi akaenda kwa interview and akaulizwa, akaambiwa wish watu watatu Father's Day. Then mtu wa kwanza alikuwa dad, and then akasema wengine nikitaja wengine watafeel vibaya, let me just wish all the fathers happy Father's Day ni general tu, hakumention majina. So Vile tu atilisema hivyo ati kuna watu wako feel vizuri, wakaanza kusema that, oh, baby hakuwish Obinna Father's Day. Guys, tusikuwake watu wa kujudge haraka. Yeah, tusikuwe watu wa kujudge haraka. Watu wakisema, oh, hakumuwish. Si Obinna alikuwa among those people, hiyo kigeneral alitumia pale ama ni aje? So watu wengi walikuwa like, hey, huku post Obinna hukumuwish Father's Day, hata hukumgift siku ya birthday yake. Wewe tulijua tu mpeni, unamchukia, unajifanyanga. Yo, there was a lot, a lot, a lot. But finally mmehakikisha kwamba alimgift ya. Na hata mmeona ni gift gani. So watu wengi wako like, baby tuko pole sana, kumbe uko hivi romantic. Baby amekuwa hivyo. So, tumekuwa tukiona this is not the first time anamgift, pia amekuwa akimgift. And yeah. Yeah. Wenye walikuwa na makasiriko na I hope sasa pressure imeenda chini. Imerudi normal. Na guys, let me tell you one thing. Tusikuwe wale watu wa kujudge haraka kitu ikihappen, tumejump into conclusions, hatutaki kujua, hatutaki kutafuta maybe. So yeah, so hivyo ndo mambo iko. And yo guys, kumbe baby anajali Obinna this way. Kumbe waliweka mambo yao chini ya maji ndo watutese hivi haki. Yaani vitu tu zina happen mara papa. Kunaenda hivi, kunaenda hivi, unashtukia ya kumbe kulikuwa hivi. Like story ya mtoi wa Obinna imeshock a lot of people. Woi, woi, woi. Watu wengi wameshtuka, wako like yo. Yaani hii silent yote kulikuwa na mtoto na hatujui. Now I understand kwa nini walichoose kuweka life yao yeye na Dem wa Facebook ikuwe private. Hey! Jamani. Msijifanye hamkusikia hiyo kwa Obinna Show live. Na kama huja watch the video, enda watch Obinna akipigiwa na mtoi wake ambaye ni Lola, and wakiongea na Lola akamuuliza mbona the kid ameboeka na huyo mtoto wa Obinna mwingine. So mjue that Lola is not the last born. Hiyo ni kitu kingine imeshtua kwa watu, watu wako like hapana, Obinna amenyamazia hii kitu yote. Cause mmezoea ati kila kitu ni kwa mitandao. From today mjue si kila kitu kwa mitandao. Yeah, so ni vitu mingi zina happen pale pale chini ya maji. So hata wenye wanasemaga oh, Obinna walikosana nini nini nini, jiulizeni maswali. Jiulizeni maswali. These two people watatupa, yani watawapea pressure mpaka ile siku mtaanza tu kumind your own business. But we are happy. At least their friendship ijakuwa na any issues. Ni watu wamekuwa sawa mpaka saa hii. Kutoka ile time walianza kufanya kazi pamoja, wakakuja wakaterminate the show, but the friendship ikaendelea. Watu wakasema oh, walikosana, but finally vile tu alienda kwa ile event ya Obinna, mlirealize ya kweli hawa watu hawana issues. So kama wewe ni ule mtu wa kujudge, tafadhali from today stop judging. Na mkiona sisi tunawasupport, wacheni kukuja kututusi. Mbona ukuje unitusi nikisupport mtu? Kama for sure unapenda ule mtu utakuja kunitusi, but if we ni hater wa huyo mtu utakuja unitusi. Haki guys, I'm sorry, makelele ni mingi, but munisamehe cause watoto si mnajua ni lini. Hey, wako midterm and huwezi wanyamazisha, kerende ni mingi. Yeah, so guys, hivyo ndo kulikuwa. Finally baby, mshaona the video yenye aligift Obinna perfume and iko printed, imeprintiwa Oga the Top, and we are happy. So guys, drop your honest opinion hapo kwa comment section, mniambie kama mmepatana nayo na kama umeiona. And yeah, baby is romantic. Yeah, and ataishi kuwa hivyo, atazidi kukaa hivyo. Tuendelea kumshow support, to watch Umbea, to watch Zabe, to share videos zake and kila kitu itakuwa best, si ndio watu wangu? Yeah, msijali na hiyo. That is, hiyo ni mosque, niko karibu na mosque, so unajua ni masaa yao saa 10 imefika and Lazima wafanye mambo zao, lazima waombe and everything still. So guys, that is it for this video. Let me know what you think down in the comment section. Subscribe, like, share and also comment. Tupatane kwa the next video. I love you guys and keep on supporting your girl.